Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana jioni ya leo kuwa mahali hapa. Mungu ametupa neema, tumefika nyumbani mwake. Amen. Wale ambao wamenisahau, mimi najua niko nyumbani. Amen. Kwa yule ambaye amenisahau, naitwa ANGWETE Steve, kijana yenu hapa. Amen. Mnanikumbuka? You still remember me? Nashukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema. Benas, hiyo mic iko aje? Unaweza angalia angalia kidogo at least tuone kama kwa neema ya Mungu we are looking at the theme, returning back to the love of God, the first love of Jesus Christ. Upendo wa kwanza wa Kristo Yesu kwenye kanisa. Na kitabu ni Ufunuo wa Yohana, the book of Revelation. Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter number 2. Revelation number 2, the Bible is talking about the end time. Kabla tusome, ningelipenda tuelewe kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinaletwa kwetu na Kristo Yesu kupitia mtumishi wake Yohana. Na mtumishi huyu Yohana si Yohana yule mbatizaji, ni Yohana yule alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba huyu mwanafunzi ni yule mwanafunzi ambaye Kristo Yesu alimpenda sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna mambo fulani ambayo Kristo ukimpenda naye akupende sana, anakufunulia kama mtumishi ama kama Mkristo. Sasa ili Mungu ampe Yohana ufunuo huu, inamaanisha kwamba Yohana na Mungu uhusiano wao ulikuwa wa karibu. Licha kuwa wanafunzi wengine hawangejua ama hawakujua. Mtu kama Petero, tunamwona Petero alikuwa karibu sana na Yesu. Yeye ndiye alichukua upanga na kukata sikio la adui. Lakini Biblia inasema kwamba mwanafunzi ambaye Kristo alipenda anaitwa Yohana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yohana, kwa sababu ya upendo wake kati yake na Yesu Kristo, Mungu anamuinua kiwango fulani, anaanza kumpa maono. Bwana asifiwe.
Amen.
So the book of Revelation is a picture showing us pictures and visions. The Lord gave him a vision. Na anampa maono akiwa kwenye kisima cha Patmos, akiwa kwenye mateka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka siku moja nilisema hapa kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu maisha yaendangi nywele. The apostles of Christ Jesus suffered just the same way Jesus had suffered.
Yes.
And so John is one of them. Because he's a love of Jesus Christ and is close to Christ Jesus, alibidi apitie mateso fulani. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini mimi nafurahishwa na Biblia inasema kwamba huhesabu furaha unapopitia mateso.
Yes.
Maana mateso mwishowe yanaleta faraja. Amen.
Amen.
So Revelation is one of the apocalyptic book. Apocalyptic inamaanisha maono, kitabu cha maono, maono. Na tena pia ni eschatological, ambapo ni end times, mambo ya nyakati za mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yohana anatuandikia mambo ambayo yatakuja kufanyika hapo awali ama mambo ya mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika usemi huu wa Ufunuo wa Yohana kuna mambo matatu tuelewe kanisa. Jambo la kwanza ni unabii. Yohana anapoleta maono haya analeta kama unabii kwamba mambo haya yatakuja kutimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo manabii hawakuishia tu katika Agano la Kale. Agano Jipya pia linakuja na manabii kama yule nani? Yohana. Anasema kwamba mambo haya nawaandikia nikiwa kwenye kisima cha Patmos na Kristo Yesu amenielekeza vizuri. Amen.
Amen.
Na pia tena ni barua, tunaweza sema it's an epistle. Tunajua kwamba mtumishi wa Mungu Paulo aliandika barua nyingi sana. The epistles of Paul. Aliandikia Wakolosai, Waefeso, Wafilipi na makanisa mengine mbalimbali.
Kwa hivyo Yohana pia anashiriki kuandika epistles kama nani? Kama vile Paulo alivyoandikia watu wa Mungu, makanisa ya Mungu barua. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Ufunuo wa Yohana, Biblia inaanza kwa kusema Mungu kupitia Yohana Mtakatifu anayaandikia makanisa saba ambayo yako kwenye Asia. Na baadhi ya makanisa haya, baadhi yake ni kanisa la Waefeso. Bwana asifiwe. Mahali ambapo tunaenda kusoma ni kanisa la Waefeso. Na anasema kwamba katika kanisa la Waefeso kulikuwa na upendo, kulikuwa na ushirika mzuri, kulikuwa na watumishi ambao wanafanya kazi, lakini kulikuwa na kasoro moja. Walikuwa wamesahau lile pendo la kwanza la Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Revelation number 2. Biblia inasema, "To the angel of the church in Ephesus write, these are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. I know your deeds, your hard work, and your perseverance." Now, John is mentioning, najua matendo yenu, najua kazi yenu kwa bidii, najua kuvumilia kwenu. Bwana asifiwe sana. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. Oh, hallelujah. I know that you cannot tolerate wicked men, that you have tested those who claim to be apostles but are not. So there are people who claim to be apostles in the church and yet they were not apostles. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So he says, and have found them false. Number 3, you have persevered and you have endured hardships for my name, and you have not grown weary. Number 4, inasema, yet I hold this against you. You have forsaken your first love. You have forsaken your first love. Remember the height of from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. Bwana asifiwe.
Amen.
It's very serious. Injili hii si sasa ya kusema tu utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hapana. Injili hii ni ya kukuambia mambo ukweli, mambo yalivyo. If you not repent, I will take away the lampstand. If you not go back to the love of God, Mungu anasema kwamba ataiondoa lampstand. Bwana asifiwe.
Amen.
Pray in the name of Jesus. Kwa hivyo Yohana anaandika kwa kusema, ninajua uvumilivu wenu, najua kwa kujitoa kwenu, najua utendakazi wenu, najua mnaomba kweli, najua mnashiriki ibada, najua mnafanya kazi ya Mungu kwenye kanisa, lakini jambo moja ninalo kasoro na nyinyi, mmeusahau ule upendo wa kwanza. Na anawaambia kanisa, msiporejea ule upendo wa kwanza, mimi nitaondolea taa. Na inamaanisha Mungu akishaondoa taa, inamaanisha kanisa la Bwana litakaa kwenye giza. Na kanisa la Bwana likikaa kwenye giza, watu wa Mungu wataangamia, watu wa Mungu watayumbayumba. Biblia inasema kwamba Mungu ni nuru, na yeyote ambaye atakuja kwake hawezi kaa kwenye giza. Na iwapo Mungu ataondoa nuru, inamaanisha kwamba kanisa la Bwana litateseka. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And so God is cautioning us. It's not about the church at Ephesus. It's about the church at Darajani. It's about the church in Nairobi. It's about you as a church that you need to go back to the first love.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And so God through John acknowledging the deeds of Ephesus. And by the way, the Apostle Paul also wrote a letter before John to the Ephesians church. And he's encouraging them that serve the Lord with all your might. Serve the Lord with all your fear. By the way, there was a man in Ephesus ambaye alikuwa ni goddess, anaitwa Artemis. Watu walikuwa wanamwabudu sanamu. Lakini Paulo anaandika kuambia kwamba huyo Artemis hatawasaidia. Mimi nawahubiria Mungu Yesu Kristo ambaye nilikutana na yeye nikienda kuangamiza watu wa Mungu. Huyu Yesu akafanyika nuru kwa maisha yangu. Muachane na Artemis na mumrudie Mungu. Muachane na Artemis, mrudie upendo wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anatukumbusha kanisa la Bwana, ili tusimame imara, lazima turejee upendo wa kwanza. Haleluya. Lazima urejee upendo wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
So it's not about that you want to feel good.
In the house of God. We are telling you things how they are. Bwana asifiwe. I know you have come, you want that prosperity. I also want it. But today, tunaongea ukweli that you need to go back to the first love of Christ Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Najua tunahitaji baraka, tunahitaji miujiza, but the Lord is cautioning us, church, for you to enjoy that miracle, you must go to the first love. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo pendo la Kristo Yesu la kwanza ni muhimu sana. Na Yesu anapopatiana some of the testaments anasema, and the greatest among all is love. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa hivyo usipopenda, usipokaa kwenye upendo, usipokuwa pendo, in fact he says that I am love. And them that worship me, they should also love. Hallelujah. And therefore, if you fail to love, that means that you are worshiping something else. Hallelujah. And look at your neighbor. If they fail to love, they are worshiping something else. It's not about God. Because if we love him, we will love our people and we will love them that are close to us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the Lord is calling the church to order. The Lord is calling back men and women to order. The children of God. There is something that is called the love of God. Na pasipo hili pendo la Kristo Yesu, sisi kuhubiri kwetu ni bure. Kuimba kwetu ni bure. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo fungu la kumi kutoa ni bure. Oh, Bwana asifiwe. Hiyo pesa uko nayo ni bure. Lakini tukipendana kanisa na tushiriki katika upendo wa Kristo Yesu, tutaomba na Mungu atatenda. Amen. Bwana asifiwe sana. So kanisa la Bwana lilikuwa limefika mahali ambapo dhamira ya Mungu haiko ndani yao. Waefeso wamefika mahali ambapo hawamuogopi Mungu, hawamtii Mungu. Wamefika mahali ambapo hata mtu akifanya dhambi ashtuki. Wamefika mahali ambapo mtu hata ako kwa madhabahu anadanganya. Wamefika mahali ambapo mshirika ama muumini anachukia mwingine. Wamefika mahali ambapo kanisa la Yehova watu wanapigana. Hamjasikia haya mambo? Have you seen them in the television? Watu wanapigana kanisani. In fact, I saw today on social media, PCA, one of the pastors of PCA aliuawa. So John is reminding us nini inafanyika kwenye kanisa. Haya mambo ambayo yanaendelea kwenye kanisa, kanisa haliwezi kusonga mbele. Haya vitina ambayo yanaendelea kwenye kanisa haliwezi kusonga mbele. Haya malumbano yenye kwenye kanisa, the church cannot move. But until we go back to the first love, that's when God will remember mercy on the church. And the Lord is also questioning us tonight. If we will fail to go back to the first love, there are repercussions. Come on, brothers and sisters. He is saying that he will take away the lampstand. This means that he will take away the light. And that will mean that the church will be in darkness. Oh, lakini tunaomba usiku wa leo Mungu arejeshe nuru yake, na Mungu arejeshe upendo wake, Mungu arejeshe uwezo wake. Watu wa Mungu wainuke, wamfanyie Bwana kazi kwa upendo, na upendo wa Bwana ukatawale, utawale ndani ya mioyo yetu. The love of God to surpass any other thing in us.
Amen.
For Christ is love. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And so the greatest among all things that Jesus Christ gave us is love. Ni kubwa zaidi ya vitu zingine zote. Upendo, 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 upendo. Love your neighbor as you love yourself. Upendo. And that for God so loved the world, he loved us. He loved us. We love him because he first loved us. Hallelujah.
Hallelujah.
Upendo. Upendo. And Paul reminds the Philippians that when I see you, I should see you better than myself. Upendo. You know, if you love me, my sister, you will see me better than you. Hallelujah. Hata kama nitagonga off kiapa, nasema brother, keep on doing. The Lord loves you. Lakini wacha nigonge nje. Umepata platform ya kunisema. Umepata platform sasa ya kujisifu. But Mungu anakukumbusha hii huduma ambayo ametupatia. Ametupatia sababu alitupenda mwanzo. Kama Yesu angelitupenda, yeye angetufilia msalabani. Lakini sababu alitupenda, alijitoa kama dhabihu. Dhabihu moja ambayo ilitoa mashtaka ya ulimwengu huu. Na ndio maana sisi pia tunashiriki katika pendo hilo. Ndio maana tunahubiri katika pendo hilo. Ndio maana tunakusanyika katika pendo hilo. Kwa hivyo wapendwa, kanisa la Mungu lazima likae na lidumu katika upendo. Amen. Kwa hivyo Mungu jioni ya leo ama juma hili anatuita mahala pa upendo. Anatuita mahala ambapo tulifanya agano na yeye. Na sababu yeye ni Mungu ambaye anatunza agano.
Anasema kwamba tukimrejea yeye atatukubali. Anasema kwamba yuko mlangoni anabisha. Ukiendelea kusoma pale mlango wa 3 mstari wa 20, anasema yuko mlangoni anabisha, na yeyote ambaye atafungua mlango yeye atakuja ndani ashiriki na wewe. Na Mungu akikuja ndani ili kwamba ashiriki na wewe, inamaanisha kwamba asharejesha upendo ndani yako. Leo nimekuja kutangaza kwamba yeyote ambaye amekuwa akifinyika chini, kuna upendo wa Kristo Yesu. Yeyote ambaye hata kama ulimwengu mzima ilimkataa, kuna pendo la Kristo Yesu. Na Kristo Yesu yeye hana ubaguzi kama wanadamu, sababu alitufilia msalabani. Upendo wake unaweza kuturejesha na tuinue tena. Nimekuja kuambia mtu jioni ya leo, kuna pendo la Kristo Yesu, na ukitembea katika pendo la Kristo Yesu, anafanyika kuwa mwamba, anafanyika kuwa nuru, anafanyika kuwa mkate. Mnashirikiana pamoja na yeye, unakula na yeye, anakula na wewe, kwa sababu ya upendo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. John is saying we must not forsake the first love of Christ Jesus. Tusisahau pendo la kwanza Kristo Yesu. It is very paramount even to the church today. The first love. The first love. The first love. Talk of relationships. How you began. If you have ever been in a relationship, the first love, it is very hot.
Yeah.
It's very sweet.
You're right.
It's very, very attractive. This is what John is saying. The first love. How you are devoting yourself to Jesus. How you are giving yourself to ministry. How you are availing yourself for fellowship. The first love. How you are praying in the midnight. The first love. How you are giving without minding. The first love. How you are tarrying in the presence of the Lord. The first love. How you are fellowshipping with brothers and sisters. The first love. The Lord is calling you to a place of first love. The Lord is calling you to a place of covenant, because He's a covenant keeping God. He's able to restore you. He's able to lift you. He's able to revive us because of His love. Hallelujah. The first love. Amen. And so every person loves. They love. And by the love comes from the heart. Oh, amen. Pendo linatoka ndani ya moyo. Najua mimi naweza kuambia nakupenda na mdomo wangu huu. Kumbe ndani ya moyo Bwana kuna mambo makubwa. Look at your neighbor, mwambie usikue hivi. Yeah. I can claim to love you with my lips, but deep inside my heart, I do not love you. Amen. Bwana asifiwe sana. The Bible is saying that whoever believes, when you are believing, it is in your heart. You do not believe with your ears. You do not believe with your mouth. You do not believe with your mind. No. You believe in your heart that Christ Jesus is the Lord and our Savior. And the moment you believe in your heart, it means that the love of God has got a penetration in you. Hallelujah. Even hatred is in your heart. Hatred is in the heart. Hata chuki ni ndani ya moyo, si mawazo. Mawazo itakwambia msamehe, lakini moyo kama umeshikilia bado huwezi mwachilia.
Huwezi.
Huwezi. Ndio maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako, maana hapo ndipo kunateremka chemichemi ya uzima. Bwana asifiwe. Your heart determines if you will love me or not.
You're right.
Your heart, your heart, your heart. Unaweza pia pastor tunakupenda, kumbe mioyo yetu iko mbali sana.
Aha.
MD tunakupenda, kumbe mioyo yetu iko mbali sana. Your heart, your heart. Lakini Mungu juma hili, he is calling men back to himself, to a place of covenant, to a place of restoration. Na Mungu ametupea caution church. Wewe usipokubali kurejea mahala pa upendo, amesema ataondoa anything, hata yenye ilikuwa imebaki kidogo, ataondoa, ataondoa.
Yes.
This book of Revelation is about end times. It's either ukubali mambo ya Yesu ama uangamie. Hapa Mungu apembelezani na wanadamu sasa. It's either you accept to do the right thing or you perish. Hallelujah. In fact, inaendelea hapo mbele inasema kwamba if you are serving the Lord, continue serving. But if you are also sinning, continue sinning. But today I came to tell us, oh, the Lord is calling you. Go back to the place of fellowship. Go back to the place of serving Him. Hallelujah. It's not the devil who has called us. We have not been called because of the enemy or because of any other thing. We have been called by our Savior, the Lord Jesus. And He's calling us today, this week, to a place of intimacy, to a place of love, to a place of fellowship, a place of reunion together with Him. Hallelujah. The love of God surpasses all other things. The love of God surpasses All other things. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kanisa la Bwana, upendo wa Bwana ni mkubwa. Na upendo wa Bwana unaweza saidia watumishi wa Mungu wainuke. If you want to do better in the ministry, lazima ujifunze kupenda.
Yes.
Hii huduma ni ngumu sana ukiwa na chuki. Wewe unafikiria kwa nini maombi yako yanakwama kila saa? Hiyo hasira, let go, let off that bitterness.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Your heart cannot be carrying love at the same time hatred. It's either you are carrying one thing. It's either you are carrying hatred or love.
Amen.
But tonight the Lord is calling you to a place of love. That you will only need to carry love. I have told us the Bible is saying, if you are for Christ, follow Christ. But if you are also for the devil, then just stick to the lane. Because the Bible is cautioning us. It's either you are hot or you are cold. The Lord does not call us to be lukewarm. No, ati leo niko moto, kesho niko baridi. Mungu anayamsema kama ni upendo wake, wewe beba upendo. Na kama ni hasira ama na chuki na hiyo vitu zingine, also it's also good. You are also a candidate to the devil. But he's calling you to a place of love because he's love. Hallelujah.
Hallelujah.
You cannot pretend to come to church and pray when you have hatred. You cannot pretend to come to church for fellowship when you hate your neighbors. Mnakosana sababu hata kamba ya nguo. Mnagombana sababu ya kwa plot, sababu ya kamba ya nguo. Hallelujah. How do you love your neighbor? Oh, these people claim to love me, but in their hearts, oh, in their hearts, Jesus saw it. Yesu alishaona that hawa watu wanajidai kwamba wananipenda, lakini ndani ya mioyo yao ninaona hawanipendi. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
You claim to love your neighbor, lakini ukipata amehang nguo kwa line yako, unasongesha, unatoa, unaweka, unasongesha. Praise the name of Jesus. But the Lord is calling us to a place of love. Christians, we need to show a good example to the Gentiles. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba tutakuwa mashahidi Yerusalemu, Judea na Samaria mpaka ulimwengu mzima. Huwezi kuwa mshahidi wa Kristo Yesu ukiwa na chuki.
Amen.
Yesu ni pendo. Hakuna mahali Yesu alikuwa na chuki. Yesu aliwasamehe. Bwana asifiwe. Petero anasimama kama mwanafunzi wa Yesu. Tumesema yeye alikuwa karibu na Yesu, lakini hakujua siri mingi sana kumhusu Yesu.
Eh.
Huyu Yohana ambaye alikuwa amenyamaza alijua mambo mengi sana kuhusu Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa unasema sema sana, lakini haona siri ambazo Kristo amekuwekea. Lakini unaweza kuwa umetulia, lakini Bwana anaweza kufunulia mambo makubwa sana. Mungu hatumii watu wenye vielele. Bwana anatumia watu ambao wametulia na wanamtazamia.
Amen. Amen.
Watu ambao wanajiamini sana, Mungu huwa anawaachilia wafike mwisho, wagonge ukuta, warudi. Lakini wewe ambaye umetulia, unamtazamia Kristo Yesu, Bwana anakupatia fursa na unasonga mbele na unazidi kumtumikia. Kwa nini? Sababu umetambua pasipo Kristo Yesu wewe haunge uliokoka. Pasipo Kristo Yesu kutupenda, kutufilia msalabani, hatungelikuwa hapa. Haleluya! Bwana anawaita mahala pa upendo, kanisa la Kristo. Upendo wa Bwana urejee kwenye kanisa. Bwana asifiwe sana. Siku moja Paulo anawaandikia Wagalatia, anawauliza nani aliyewalaani nyinyi Wagalatia? Kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye kanisa. Who bewitched you, O Galatians? O poor Galatians? Who bewitched you? Hallelujah. And I have come to tell someone here tonight, who bewitched you that you have forgotten the first love? Who bewitched you that you are not coming for fellowship? Who bewitched you that you do not love your neighbor? Who bewitched you that you do not love a fellow brother in Christ? Hallelujah. May you rise today and declare that I will walk in the love of God. I will serve in the love of God. I will minister in the love of God. I will live in the love of God. May the love of God be your portion. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana anaita wamama. Wamama warudi mahala pa maombi. Bwana anaita vijana warudi mahala pa ushirika. Bwana anaita watumishi warudi mahala pa kumtii. Bwana anaita kanisa lirudi mahala pa ibada. Haleluya. Tumesahau upendo wa kwanza. Watu wanajiinua, watu wanajisifu. Kwanza kanisa letu la PAG wanasema mimi kanisa yangu ni kubwa.
Sana. Yes.
I receive a better token. It's not about that. The Lord is calling us to a place of fellowship. It's not about materialistic things. It's about the love of God in the house of God. Watu wameinuka kwenye kanisa wanachukiana. Watu wameinuka kwenye familia wanauana. Watu wameinuka kwenye nchi wanataka nguvu za ulimwengu. But I have come to tell us, without the love of God you cannot Encounter the power of God. But when you have the love of God in you, the Lord can deposit His powers in us. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus. And so for you to carry power, you must be a loving person.
Yes.
You cannot carry power without love.
Not love. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Kenya watu wengi sana mnasikia wakisema wanataka power. Hata ulimwengu wa asili wanajua umuhimu wa nguvu.
Yes. Yes.
They know the importance of power.
Yes.
So msisikie Oburu akisema tunataka power, tunataka power. He knows the importance of having power. Now, us who are the family of believers, we also want power. But minus the love of God, church, we cannot experience the love or the power of God. Minus the love of God in you, you cannot experience the power of the Holy Spirit. Minus the love of God in you, you cannot go to another level until you invest in the love of God. That's when you'll have encounters. That's when you'll have encounters in another realm. God is calling you, sister and brother, to a place of intimacy where He shall activate His love in the church, His love in the family, His love in servants, His love in the nation. Why are nations fighting against each other? Because the love of God is not there. Why are people killing each other? Because the love of God is not there. Why are servants hating each other? Because the love of God is not there. But the Lord is cautioning us, if you continue hating each other, if you continue killing each other, if you continue malicing each other, we cannot experience the light of God. The Lord is cautioning us, if you continue staying in hatred, you will never experience a breakthrough. Instead, you shall remain in darkness. But I have come to declare today, I did not come to declare darkness over your life. I come to declare the love of God and the light of God and the glory of God and the favor of God and the blessings of God by the love of God.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
We need to go back to the place of love. Kanisa letu la PAG nalipenda la Kipentekote. Eh? Kitambo bwana, me I used when I was still a small boy, I could see people coming. Maybe ni mzee wa dini kanisa. Basi Yesu, basi Yesu, basi Yesu. Siku hizi bana, mimi bora nimekaa mchache. Bora pasi ameniona. Hey, hey. Bora tumehesabika tuko wengi church. Bora ni bahasha yangu karani ameiona. Brothers and sisters, God is not interested in these things. He's interested in your heart.
Amen.
Bwana anataka moyo wako kuliko hivi vitu vingine vyote. Unaweza kuwa hata number one kwa hiyo tithing, but with a dark heart. Oh my Jesus. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unafanya vizuri lakini with your heart, your heart is full of darkness. The Lord is calling you to a place of fellowship where He shall activate His love in us, where He shall activate His love in you. Kwa hiyo umejiuliza kwa nini umefika mahali ukafifia? Eh? Ni wewe na nenea usiku wa leo. Si hata jirani yako, ni wewe. Wewe. I know. I know. Hauna moto ule ulikuwa nao kwanza.
Yes.
Ni wewe, not your neighbor, it's you. Hauna ile zeal ulikuwa nayo ya kwanza. Ni wewe. Tukisema ushirika ulikuwa unakuja, ulikuwa wa kwanza. Ulikuwa wa kwanza. Ni wewe na nenea usiku wa leo. It's you, not your neighbor. It's you. It's you. The Lord is speaking to you, not your neighbor. It's you. It's you. It's not about the church at Ephesus. It's us. It's us. It's us. It's not about the Ephesus church. It's about you. What happened to the first love? What happened to the first fellowship? What happened? That the zeal you had is not there. What happened? The commitment is no longer there. We call for meeting, people no longer show up. We call for fellowship, people no longer come. We call for prayers, people are not coming. They are saying they are hustling. Unajua pastor ni kazi. Ni kazi. Hiyo kazi can be a distraction. It can be a distraction. It can distract you not to encounter the love of God.
Yes.
And not to fellowship in the love of God.
Yeah.
Wengine wanasema ni biashara. That business can be a distraction. Oh, hallelujah. Na tena tumefika kanisani mwenyewe, sisi wenyewe wenye tunajikaza at least tumeanza malumbano kwenye kanisa. Oh, hallelujah. Paulo anaandikia Wakorintho, anasema imekuwaje kuna utengano kwenye kanisa? Wengine wanasema mimi ni wa Apolo, wengine wanasema mimi ni wa Paulo, wengine wanasema sijui mimi ni wa Yesu. Oh, Paulo anauliza, je, Yesu amegawanyika? Mbona tunasema mimi ni wa Mama Assembly?
Wengine wanasema mimi ni washemasi, na wao wanasema pastor akisema ndio nitafanya. Mungu anauliza upendo wa kwanza umeenda wapi? Mbona tukiseme kitu tufanye kwa umoja? Mbona huyu akisema ndio mimi nataka nifanye? Mbona huyu akitangaza ndio mimi nataka nisikie? Haleluya kanisa. Bwana anasema mbona tusifanye kazi kwa umoja? Mbona tusikuwe na ushirika wa ukweli? Ndio tumekuja kama kanisa kwenye ushirika, lakini ndani ya mioyo yetu kumejaa giza. Watu hawapendani. Wakiondoka pale nje wanaanza kusemezana. Ulisikia alisema nini? Wanaanza masengenyo. Mungu anauliza imekuwaje kwenye kanisa lake? Haya mambo hayakuwepo. Paulo aliwaandikia Waefeso akawaambia, sikuwaacha hivi, imekuwaje? Mmekubali mbwa mwitu ameingia kwenye kanisa, ameanza kuleta vita, ameanza kuleta malumbano, watu hawapendani. Mtu akiona mwingine hataki hata kumsalimia. Watu hata kanisani hawasalimiani. Upendo gani huu kwenye kanisa? Upendo wa unafiki, upendo wa unafiki. Bwana anasema turejee mahala pa upendo, upendo wa kwanza wa ukweli, sio upendo wa chuki, sio upendo wa unafiki. Kanisa la Bwana liinuke, lirejee mahala pa upendo, ili kwamba watu wa mataifa waje washuhudie upendo wa Bwana, ili watu wa ulimwengu wakuje washuhudie upendo wa Bwana. Imekuwaje kanisa limebadilika? Watu wanashangaa imekuwaje kwenye kanisa watu wanapigana. Tunaona hata kwenye televisheni, people are fighting each other, people are killing each other. It was there even in our church, PAG Kenya, in the headquarters. People were fighting each other. You could have five policemen in the headquarters. What is that that the Lord is experiencing in the church? He is calling us back to the place of fellowship and to the place of intimacy where we shall love Him with a true heart, with a true spirit, with a true soul. The Lord is charging you tonight. Go back to the place of love. Go back to the altar of love. Because He's a covenant keeping God. He's able to restore you to the place of love. He's able to ignite that fire in you. He's able to ignite that love in you, that you will begin to love again. Hallelujah. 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 So haya mambo ambayo tunashuhudia ulimwengu huu ndio haya Mungu anatuuliza usiku wa leo. Imekuwaje kanisa langu limegeuka? Wanasiasa wanatawala kwenye kanisa. Imekuwaje wanasiasa wanakuja mpaka tena uongo kwenye madhabahu? Hatuwezi hata ogopa madhabahu ya Mungu jameni. Oh, haleluya. Hatuwezi hata tii mafuta ya Bwana. Haleluya. Imekuwaje hata washirika siku hizi wanajibizana na watumishi wa Mungu? Hatuwezi tii hata mafuta ambayo yako juu yake. Haleluya. Oh, Bwana anasema usiku wa leo ni heri turudie mahala pa upendo wa kwanza. Ni heri turudie mahala pa ushirika wa ukweli. Ni heri turudie mahala pa ibada ya Roho Mtakatifu. Wewe ambaye ulikuwa umefifia, leo nakutia moyo. Upendo wa Bwana unaweza kukusimamisha. Ni wewe ukubali useme, Bwana kweli nimetambua na nimejua, nimekuwa kwenye giza, nimekaa kwenye hasira na chuki, lakini Mungu ninaomba usiku wa leo upendo wako unisimamishe tena. I will love my brothers, I will love my sister. There are family members who cannot say hi to each other. Why? Because the love of God is not there. There are brothers and sisters who are fighting each other. Why? Because the love of God is not there. People of the same blood, they are fighting each other and they cannot even greeting one another. Oh, hallelujah. The Lord is calling us, church, to a place of love. The first love. The first love. When you say, Lord, I love you, I confess you with my mouth, I believe in my heart that you are my Lord and my Savior. That's what the Lord is calling us. Oh, that's where the Lord is calling us to. Tonight, this week, purpose to avail yourself. Purpose to avail yourself. For the love of God is here and He is with us. Hallelujah. Pendo la Bwana lipo na liko pamoja na sisi. Na yeyote ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa upendo, huyo mtu Mungu hamwachaji. Hallelujah. Stop being a lukewarm. Wewe amua tu kama ni moto, kama ni baridi, uamuzi ni wako. Hapa hakuna mahali ati amesema oh tafadhali, hapana. Amesema if you not go back to the first love, he will take away the lamp stand. It's upon us. It's upon you. Will you go back to the place of love or you will stay in your state? It's upon us. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuita mahala pa upendo. Ibada hii Si ya watu wote, ni ya wachache ambao wataamua sisi tutakuwa chanzo cha kurejesha upendo wa Mungu kwenye kanisa.
You're right. Amen.
Ama pengine kwenye familia yako.
You're right.
Bwana asifiwe. Kwamba mimi kwa sababu I avail myself, Lord, I'm asking, let your love of God ipatikane in my family. Bwana asifiwe sana. You shall be a catalyst of the love of God.
Amen.
Have you not heard of brothers killing each other? Why? Because the love of God is not in them.
Amen.
Mimi nitainuaje tu rungu nigonge my brother? Sina hata uoga bwana. Kanisa, Mungu anatuita mahala pa upendo. God is saying enough is enough. God is saying enough is enough. My brother, my sister, mama, Mungu anasema imetosha.
Amen.
Imetosha. Yaani Mungu ameshuhudia mambo mpaka amesema imetosha. Yohana anatupatia ufunuo huu na anaomba kwamba kanisa la Bwana la Waefeso lirejee mahala pa upendo.
Hallelujah.
Na tumesema kwamba sio Waefeso peke yao, kanisa ni wewe ambaye unanitazama.
Yes. Amen.
Mungu anakuita mahala pa upendo.
Hallelujah.
Mungu anakuita mahala pa ibada, ibada ya ukweli, ibada ya ukweli.
Oh yes. Amen.
Even as you close your eyes, the Lord is calling you to a place
Oh yes.
Amen.
of His love. The Lord is calling you. Inamisha kichwa chako. Mungu anakuita mahala pa upendo. Imekuwaje tunakuja kanisani na tunachukiana? Imekuwaje tunakuja kanisani na kuna utengano? Wengine wanasema mimi ni wa shemasi, mimi ni wa so and so, mimi ni wa so and so. Huyu akisema nitafanya. Imekuwaje familia moja, watu wa damu moja hawawezi kaa kwenye upendo? Leo Mungu anasema kwa neema yake urudi mahala pa upendo, urudi mahala pa ibada ya ukweli. And there the Lord is able to restore you. The Lord is able to restore a broken and contrite heart. The Lord is able to restore a willing spirit. The Lord is able to restore a willing heart. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu juma hili. Wachilia moyo wako mbele ya Kristo Yesu. Mwambie Bwana, wacha upendo wako ukuje utawale. Pendo lako Bwana likanijaze. Upendo wako unisaidie. Nipende mandugu zangu, nipende na wazazi wangu, nipende na watumishi wenzangu, nipende na watoto wangu, nipende na wenzangu. Upendo wako Bwana unisaidie nikae katika amani. Usipokuwa na upendo wa Bwana ndani yako, huwezi furahia amani, huwezi kuwa na amani. The reason why we do not enjoy the peace of God that surpasses human understanding is because the love of God is no longer in us. The reason why we are struggling with enmity, the reason why we are experiencing division in the church is because the love of God is no longer in you. The reason why there's division among the servants of God is because we have forgotten the first love. Therefore, the Lord is calling us, oh, back to the place of first love. Bwana anatuita usiku wa leo turejee mahala pa upendo wa ukweli. Watu tumekuwa wanafiki, tunadanganya hadi kwa madhabahu, lakini Jehova anasema nirudieni mimi na kulia na kuomboleza, nami nitawarejesha. Nirejeeni mimi kwa kuvaa mavazi ya kulia na kuomboleza, nami nitawarejesha. Bwana anaambia mtu usiku wa leo, nirudie mimi. Bwana anasema juma hili unirudie mimi kwa kulia na kuomboleza, nami nitakurejesha. Bwana anasema njoo, njoo kwangu, nirejee mimi. Mimi ni Mungu wa upendo, mimi ni Mungu mwenye uwezo, mimi ni Alfa na Omega, nimeyajua mambo yote, nina ufahamu wa ulimwengu, ni jambo gani nisiloliweza? Anasema njoo nami nitakupokea. Tena anasema ako kwenye mlango anabisha, yeyote ambaye atafungua mlango ili Jehova akuje ashiriki na yeye, Bwana anasema ataingia. Na Jehova akiingia maisha yako, anasema atakuja na upendo. Ukishakubali aingie, anakuja na upendo. Ukishaitikia mwito, anakuja na upendo. Nimekuja kukutia moyo kwamba inawezekana umekaa kwenye giza kwa sababu upendo wa kwanza ulitoweka. Inawezekana umekuwa na hasira na uchungu ndani ya moyo na mawazo mengi ndani ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Kristo uliondoka. Lakini leo Bwana anasema njoo kwangu, njoo kwangu, niko kwenye lango ninabisha, na ukifungua mlango nami nitashiriki na wewe. Bwana anasema anabisha, na Jehova akiingia ndani ya maisha yako ama ndani ya nyumba yako, Anakuja na upendo kwa sababu yeye ni upendo. Anakuja na upendo. Mwambie Bwana, ninaomba juma hili uhusiano wangu na wewe urejeshwe mahala pa upendo. Naomba juma hili maisha yangu yarejeshwe mahala pa upendo. Ninakuomba Mesia. This week, Lord, we are asking, you are taking us, O Lord, to the place of first love. You are igniting your fire in me. Bwana, unarejesha moto ndani yangu, unarejesha kukutii ndani yangu. Come on, lift your voice and tell him, Lord, ninaomba juma hili usinipite. Ninaomba juma hili ubishe tena ndani ya moyo wangu. Ninaomba juma hili Jehova unionekanie tena. Lift your voice and tell him, Lord, this week, oh my Father, I will encounter your love. I will encounter your love. I will encounter your love, oh Jesus. You are taking me back to a place of love. You are restoring me to a place of love. He is called a covenant keeping God. He is a God who keeps his covenant, and every covenant that he has made in your life, he is able to observe it and see it to completion. There are things that the Lord has spoken in your heart. These things can never manifest unless you walk in love, unless you stay in love, unless you carry the love of God, unless your heart is filled with love. There are some things that the Lord has promised over your family, over your children, over your ministry. You can never experience them unless you have the love of Christ. You will never experience them unless the love of God is in you. You will never experience them unless the love of God is in us. Oh, we are asking, Father, Lord, we are asking this week. Lord, we are asking this week. You are taking us, oh Lord, to a place of fellowship. Bwana, unaturejesha mahala pa upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Unainua wamama juma hili, unainua vijana juma hili, unainua wazee, unainua watumishi. Lord, this week you are lifting your servants. The Lord is lifting someone. The Lord is lifting someone back to the place of fellowship. Bwana anainua mtu juma hili. Bwana anakuinua.